Sawa, wacha nifuate huyo. Wacha nifuate.
Sawa. Okay, asante Bwana Spika. Kwa majina kama vile mnanijua naitwa Heart of Lion. In short wananiita Heart. Chenye nataka niseme ni hivi. Unajua hii nchi yetu ya Kenya, na ukiangalia chenye kimetendekea Rigathi Gachagua, chenye kimemtendekea Rigathi Gachagua imemshock. Na ndio unakuja unapata tuko na kitu inaitwa pretending. Rigathi Gachagua ameona maji imezidi unga, na hii ni game plan ambayo imepangwa ili Rigathi Gachagua ajifanye amecollapse. Tukiangalia hii ni kitu iko mpaka kwa musician, hata Steve Simple Boy alicollapse. Kwa hivyo hii ni game plan. Wacha tukwambie hivi, hii Kenya tunaishi kwa sympathy na nini, ukiangalia Rigathi Gachagua ameshajua Wakenya watamuhurumia, amejua Ruto watamuhurumia. Mimi nasema kama umbwa amekufa, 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 ile harufu iondolewe, maana umbwa amekufa, ukimwacha kwa boma ile harufu itatatiza watu na italete magonjwa. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Rigathi Gachagua awache na timu yake waache kupima Wakenya. Yesterday waliona they have won the battle. Today wamekuja na game plan because wameshaona imekuwa difficult kwao. Mimi nasema hivi, kama mtu ni kuenda ni aende, na Wakenya wabaki na amani. Ukiangalia ni almost one month tuko tunaimba one song, na hiyo one song ni Rigathi Gachagua. Hakuna kitu inaendelea kwa taifa la Kenya. Saa hii ukiangalia, ukiamka asubuhi ni Rigathi Gachagua, mchana ni Rigathi Gachagua, masaa yote ni Rigathi Gachagua. Kwani Wakenya tutaendelea aje? Lazima kitu imalizike na tuendelee mbele, because saa hii yenyewe mahali imefika, Wakenya wanaumia. Hakuna ati usikie ati serikali imeongea kuhusu kitu fulani, kuhusu Mkenya anapitia hali fulani. Saa hii imekuwa ni kitu kimoja. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Rigathi Gachagua kama imefika ni juu, ukiangalia Rigathi Gachagua ye mwenyewe ndo alimess. Wacha nikwambie, ulimi ni kiungo kidogo, lakini kina matatizo. Even the Bible says that. Unaona, na wewe unaweza jitatiza kupitia maneno yako binafsi. Rigathi Gachagua, nimesikia mama zetu kwa parliament wakisema aliwaita malaya, aliwaita malaya. Hiyo ni nini? Hiyo ni hate speech. Ukiangalia Rigathi Gachagua mpaka anaanza kusema yeye ati akiwa huko nje ameweka watu wachunge State House, ameweka sijui miba miba miba, Raila asiingie. Ukiangalia Rigathi Gachagua yeye akiwa DO alikuanga sacked. Ukiangalia Rigathi Gachagua ukienda huko nini huko penye anatoka, unapata kuna company yenye alinyima leseni huko Mathira, watu wanateseka huko.
Nilikuchallenge ukafungua akili. Hmm?
Kwa nini mbunge kutoka Mathira akavote against Gachagua?
Nilikuchallenge ukafungua akili kidogo. Aje.
Mjiulize wa Kenya, kwa nini alivota against yeye?
Kurekodi na kufungua kwa haka.
Kumaanisha huyu mtu amevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. So kwa hivyo Wakenya tuache kusympathize na mtu mwenye atakuja kutuangamiza hapo mbele. Maana hata Mungu wakati aliona Saul akaona Saul yeye, wakati Saul aliturn against Mungu, nani aliletwa? David. Kwa hivyo hata David akiwa ni Mudavadi, David akiwa ni Kindiki, sisi chenye tunataka tuendelee mbele na taifa letu liwe na amani na ndugu zetu wapate kazi na nchi yetu iweze kupata maendeleo na rasilimali ziweze kukuja, ma investors wakuje. We are tired with the song of Gachagua morning and each and every time. I'm done.
Ni mimi inafaa mimi ndo niongee. Na amesema dakika 2, si ndio? Wacha tungoje. Basi wacha basi niongee dakika 2.
Sijasema. Hapana wewe. Asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, mimi nikiongea siasa watu wananiambia naongea mambo ya ukabila. Na mimi leo nasimama hapa nikisema wacheni nipige siasa ya ukabila. Sitaki mtu ukiona na kuboa sana usinitumie hata shilingi moja. Kwa sababu mimi niko na kazi yangu, nikiamka asubuhi naenda. Sikuli microphone. Kwa hivyo ukiona naongea mambo ya ukabila, wewe pigia mwenye unataka umpigie kura. Point number one. Oh, Rigathi Gachagua sahii ametoroka ako hapa Mama Lucy.
Oh, nataka kuambia Wakenya yenyewe mkuki ni tamu kwa nguruwe. Hata kama ingekuwa mimi ningeenda Kenyatta. Gachagua amekaa chini akafikiria tu zile kizungu zimemuongojea. Kizungu zinaenda sana meli. Hata kama ni mimi ningekuwa mgonjwa. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, mahali sahihi Gachagua amefika ni kama paka yenye amezuiliwa kwa nyumba, ukitaka kuua akiponea tu hapo lazima kuume. Kwa hivyo Rigathi Gachagua lazima aende home, liwe liwalo, lazima Gachagua aende nyumbani, hata kuwe mgonjwa aina gani, hata kolera impige sahihi, lawyer wake ataleta ripoti ya kwamba yeye amejiuzulu. My friend, nataka kuambia Wakenya, kama mnataka Kenya iendelee na ufukara, wekeni Rigathi Gachagua kwa kiti. Rigathi Gachagua alituambia vizuri ati msiguze mlima, na sisi pia leo tunamjibu, nyinyi pia msiguze mlima yetu, mlima yetu Raila Amolo Odinga, msiguze mlima yetu. Sasa tunataka Rigathi Gachagua atoke. Kesho tunaenda bunge kuchagua deputy president, na sisi kama Wajaluo tushajua deputy president anaweza impeachiwa. Hiyo kiti hatutaki. Hiyo kiti tunataka kupea Ole Nyangapuo ama tupee Oscar Sudi, mtu mwenye anaweza impeachiwa kila time. Na hiyo mswada ikishapita bunge, tunarudi tena kwa bunge, tunaweka sheria. Deputy wa William Samoei Ruto next 2027 ni kati ya watu wawili, Oscar Sudi ama Ole Nyangapuo. Huku kwingine tunaweka sheria kwa bunge, inaenda kupitishwa next week. Wenye watasimama kwa debe ni wenye walisimama 2022. Kwa hivyo mashetani bado watakuwa wawili kwa debe. Is either upigie Raila ule sumu kabisa ama upigie shetani mzuri William Samoei Ruto. Na inaenda kupitishwa bungeni. Kama wewe ni kijana, wewe ni mama, wewe ni mzee hapa Kenya, usipopiga kura 2027 unafungwa miaka 7. So is either upigie Raila Amolo Odinga ama upigie William Samoei Ruto. Liwe liwalo. Sisi kama Wajaluo tumesema hivi, uongozi sasa tunataka, tumeongozwa na Bantus miaka mingi. Sasa tunataka uongozi pia iende Nyanza. Sasa bado naona sasa Wakikuyu wanajaribu kutupima akili. Mtu anasimama kwa media anasema ati Adani ananunua Jomo Kenyatta International Airport. Mjinga wewe. Wakati yenye baba ya Uhuru Kenyatta alikuwa na grab Nairobi, baba yako alikuwa na dance Awilo Longomba huko kwao na wanawake wa matako kubwa kubwa. Wakati baba ya Raila alikuwa anatafuta mali Kenya, babu yetu alikuwa na dance Siaya wakitafuta wasichana wenye wako na matako kubwa kubwa. Saa hii Mjaluo mwenye ako na pesa amechukua airport, anaitwa Adani. Adani ni kashosho kwa Kiswahili. Adani ni Mjaluo. Director wa airport ni Mjaluo. Lakini mwenye ameajiri pale ndio Muhindi. Nyinyi mnasema ati foreign amechukua airport. Adani ni Muhindi. Muhindi mgani anaitwa Adani? Adani ni Mjaluo kutoka Siaya. Kwa hivyo airport iko kwa mkono mzuri, iko kwa Mkenya, iko kwa Mjaluo. Muhindi ni kushikilia tu, director ni Mjaluo. Kwa hivyo mimi sitaki kusikia Mkikuyu akisema ati Adani imechukua airport. Wewe unatetea Adani, Mount Kenya kuna airport gani? Iko tu moja ya Nanyuki Barracks ya wanajeshi. Mkikuyu hajui kupanda ndege.
Hawa.
Mkikuyu mwenye ako na pesa kabisa lazima anunue Probox. Juu anajua inaweza haribika anytime, abebe waru na viazi hapo nyuma na cabbage. Aenda uze na jaba. Sisi kama Wajaluo, wacheni tuongelee mambo ya airport, kwa sababu sisi ndio tunapanda ndege. Na kitu ya kwanza, airport yenye mnasema sasa hii imeuzwa, imeandikwa jina ya Uhuru Kenyatta, jina ya baba ya Uhuru Kenyatta, Jomo Kenyatta International Airport. Na huyu Uhuru Kenyatta ndio mlisema ni Mogoroki, ndio mkaenda mkakula mbuzi yake. My friend, sisi tunasema hivi, Adani iko kwa mkono mzuri. Na sasa sisi pia kama Wajaluo tunataka kusaidia William Samoei Ruto na njia moja.
William Samoei Ruto ametupea uongozi, imetutosha, hatutaki ingine. Sasa hii yenye imebaki tunataka Ole Nyangapuo achukue ama Oscar Sudi. Na tunaambia William Samoei Ruto, saa hii tukiona tu kwa media watu wengine wamesimama na kibanda hivi tao, ati haki yetu, haki yetu, tutume huko tuende tudili na watu maandamano. Sisi kama business.